Mke wake alikuwa amezaa. So katika ile hali, huyo cousin ya babangu alikuwa anakuja usiku kama amechelewa saa 6, saa 7 ya usiku, na akikuja akuli chakula baridi, we utapika yenyu mkule na mke wake na watoto wake wawili, hao walale na we utakaa nje humngoje mpaka masaa ile atakuja. So katika ile hali kulikuwa na wasichana mahali nilikuwa ninaishi. Hawa wasichana walikuwa wajaolewa but wanafanya biashara ya mahindi na wamezalia kwa boma. Si wakaniambia niwasindikishe pahali kudai pesa za mahindi. Katika ile hali kumbe walikuwa wamefanya plani na mtu akanifuruta. Nikajaribu kujitoa ikawa ni vigumu, akanipeleka kwa nyumba, si akanioa. Dada yangu nilikaa katika hiyo nyumba na baba yangu alikuwa mkali. Familia yetu ni familia inaheshimiwa Kakamega. So baba yangu akawa ananitafuta sipatikani, ananitafuta hata na polisi sipatikani. Jamaa amenifungia kwa nyumba na kojoa kwa besheni na kunywa kwa besheni. Ikawa tumekaa hivyo.